Sure.
Hawataniona.
Nitapita kati yao, hawataniona. Nitapita kati yao na hawataniona. Nitapenya, penya, penya. Penya, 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 hawataniona. Watakutoka wapate, nimepaa juu. Watakutoka wapate, nimekwenda juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maana majira yangu yamefika. Maana majira yangu yamefika.
Ambie haraka. Elia, najua mko tayari, lakini hiyo makofi haitoshi, hiyo dance haitoshi. Na mwache wivu, si ndio? Ache wivu, hawa ni watu wanakula samaki, si ndio? Hebu tuwachapie mikono katika jina la Yesu. Nataka kuona mikono ya upendo. Nataka kuona mikono ya upendo. Wale watu wanapenda lobolo, nataka kuona hiyo mikono. Watu wa Kangs mmekasirika nini? Watu wa Kangs, uniform yellow, nimeona kabisa kuna mtu apigi mkono. Mmekasirika nini Kangs? Nimeona Kangs wamekasirika sana. Haya, tuwapigie hawa wanapoendelea kujitayarisha. Tuwapigie mikono katika jina la Yesu Kristo. Hawa wakimaliza, tafadhali praise and worship muwe mumefika hapa juu, kwa sababu nataka kukaribisha mhubiri.
When I bless the love for the heart and souls and the body, you know. Deus Derrick. Alongside Guardian Angel, one number one. When I bless the love for the heart and souls and the body, you know. Deus Derrick. Alongside Guardian Angel, one number one.
Watu wa hilo ya katikati, pigieni Kakwanya makofi. Amen. Tusimame juu katika jina la Yesu Kristo. Simama tu juu, tuabudu ili tumlete mtumishi wa Mungu. Fungua moyo wako, maana imefika wakati mzuri wa kusikiza neno la Bwana, neno ambalo Bwana ameandaa asubuhi ya leo kwa ajili ya moyo wako, kwa ajili ya moyo wangu, kwa ajili ya kanisa. Fungua tu moyo wako, mtazame Yesu Kristo, mwambie niko hapa tayari kukula chakula ambacho umeandaa asubuhi ya leo. Namkabidhi mtumishi wa Mungu mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na ikifika wakati huu, tafadhali ninaomba tutulie sisi zote ambao tumeingia kwa nyumba ya Mungu. Watu waache kutoka nje, maana imefika ni wakati wetu pamoja na Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, inua tu mikono yako tunapoabudu.
Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu usafisha kabisa. Damu ya Yesu usafisha kabisa.
Asante Yesu. Inua tu mikono yako juu kwa jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu, Mungu wetu, Mungu unaishi milele na kutawala. Asante Bwana wa mabwana kwa siku ya leo, siku kuu, siku njema ambayo umeifanya. Asante Bwana kwa upendo wa ajabu juu ya maisha yetu. Asante kwa gharama kuu uliyolipa kwa maisha yetu. Bwana, ninakushukuru mchana wa leo. Asante Bwana kwa mtumishi wako ambaye Mungu umemwandaa, ambaye Mungu umempaka mafuta kwa sababu ya kazi hii. Naomba Mungu kamtumie mtumishi wako. Naomba kibali za kimbingu juu ya maisha yake, ufunuo wa kipekee kutoka mbinguni Mfalme. Naomba Mungu sauti yake Mungu ukaitumie Mfalme, pamoja na moyo wake mtakatifu, ukamimine mafuta ya Roho Mtakatifu, ili Bwana anaponena Mungu anene kama chombo Mungu ambacho umekipasa mbele ya watu wako, kupasa sauti yako Mungu wangu. Asante Jehova, maana unastahili. Mbingu iliyo wazi Mfalme, asante kwa neema umeachilia, asante kwa kibali. Ninaomba kwa sababu ya mawazo yetu Mungu, ninaomba mawazo yetu ikapokee neno hili pamoja na mioyo ya watu wako Mungu, neno hili likapate nafasi ndani ya maisha yetu. Asante Mfalme, ninakushukuru Jehova, maana siku zote upo pamoja nasi, haujawahi kosa kuwa nasi, na hata sasa uko pamoja nasi. Jina lako libarikiwe Mfalme, jina lako lipewe sifa. Na ni kwa Yesu Kristo Bwana naomba nikishukuru. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Pigia praise and worship makofi mazuri.
Ataramakisi nkaewoko lo imaimaite Akuju ngakan naajokak kotere ekiro lo Yesu.
Nahisi kunyenyekea kwa nafasi hii kusimama mbele yenu.
Eirariti alimiori kotere alolom naka alongaren Akuj.
Naitwa Pastor Leonard Khamais Nakamu,
Enyarita ngesi Pastor Leonard Ekamais Nakamu.
na hudumu na Full Gospel Churches of Kenya Kangatosa,
Asubi etichi alo kanisa la Full Gospel ala Kangatosa.
chini ya Reverend Joseph Elibach Morungole
Kopo Reverend Joseph Elibat Murungole.
Napetet LCA.
Lowe kintel siena eko na Napetet.
Nataka kabla sijaenda mbali sana,
Eroko ngesi nyelotoni kalno noi.
nataka tu appreciate our dad and mom.
Kisaki ataramakisi apayo kaito kakan kotere yakasi kai.
Pigia hao makofi mazuri. Ni kwa sababu ya kutupenda na kutujali,
Kotere amina ngoni nabo kamisiti ngoni.
na pia kuheshimu ile kitu iko ndani mwetu mpaka ikafika nafasi ya kutupatia madhabahu na hata na siku ya leo.
Kapei ka awakinari matoi kidiama ibereni yeito ma kosi sodiki na kinatane alolom ataparachunaka.
Nataka pia kuwashukuru wachungaji wote,
Asaki nabo kima ngimeanara dang lwe yakasi kai.
Pastor Macharia, Pastor Samuel pamoja na wake wao,
Pastor Macharia, Pastor Samuel kapei kangaberuke taramaksi kare changakan.
pamoja na translator yangu hapa Pastor Jericho.
Kapei kayong.
Amen. Pigia watu makofi mazuri. Hata leo ndio mtajua sisi ni nani kwa ofisi ya LCA.
Akwarna ngesi pedor tate yana tamari tangayu kinto apis na Apoloni na Elisie.
Nataka tu kwa niaba ya wachungaji
Asaki kotere alawayala angimeanara.
ni wakaribishe nyote kwa ibada ya siku ya leo.
Etabu to esidangi lokiriemila akwarikana.
Na pia nataka kabla sijaanza kuhubiri,
Na boru konyo siekena akitatama.
nataka kusimamisha choir masters and choir mistress.
Asaki etowo ngitunga lo weikinto ngikayo koloponto alokanisai.
Kakwanyang, Kangatosa, Elie, Lobolo.
Kakwanya kangatosa Elie Lobolo kape ke kwa yalokane. Nyikumrie ke ngone kansalo.
Wasimame hao watu, wasimame wenye wanasimamia.
Towa ngitunga lo weikinto ngikayo.
Simama vizuri.
Towo ni ajokon.
Reverend wetu huyo ndio choir mistress wa Lobolo Miracle Center.
Amina concept ang nangi dewe kinte kwa ya Lobolo. Ani ngolikini yo dance te kianyi kijiki concepta.
So kanisa nataka mu appreciate huyo mwanadada kwa ajili ya kazi mzuri anafanya Lobolo.
Asaki jik taramaksi kare changakan. Kotere tichila asubu awe kini ekwa yangolo.
Lobolo hata kwa Pasaka hii ni miujiza, ni kwa sababu ni Pasaka ya kwanza ya LCA na pia ni Pasaka yao ya kwanza.
Lobolo kiminine aranga kuro na polo kono ikotere ara pasaka ara de paretene kingarene LCA na arana ba kwarne kingareni aminioto Lobolo kape kangoni.
So pigia Lobolo makofi mazuri.
Taramaksi kare Lobolo ngakan na joka.
God bless you, man of God.
Akuju kitepia emenara akuju.
Huko nyuma ni choir mistress wa True Worship Center FGCK Kakwanya. Pigie makofi mazuri.
Taramaksi ngakan na joka.
Mchungaji atambue kwa jina.
Kupotua kuro.
Pigie makofi mazuri, tutajua tumejua sura. Asante.
Wacha aseme. Ni vizuri wajitambulishe tusikie pia sauti, si ndio?
Kuja kuja huko madam.
Wacha wajitambulishe, hawa ni watumishi pia.
Bwana asifiwe. Ayong madam na kwaya alo Kakwanya. Nyartam Jennifer Mlango Ela.
Jennifer Mlango Elara.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Tumeshukuru kama kanisa ya Lobolo kutukaribisha hapa siku ya leo. Tunaomba Mungu awabariki na awaneemishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi ndio madamu wa kwaya Lobolo. Hakika tumebarikiwa na tunashukuru na Mungu aendelee kuwabariki.
Amen.
Kwa majina ni Elizabeth Konye kutoka Lobolo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Pia nami namshukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina yangu ni Emeko Ilorin Kangatosa. Inaitwa Kangs.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes, kwa majina naitwa Philip Lokidor, nimeokoka, Yesu Bwana.
Amen.
Na Rashida Nkadhangai.
Yari.
Chama na kwaya na chama na vijana.
Amen.
Tokea Elie. From Elie.
Elie.
Karibuni sana.
Amen.
Tunataka huko.
Amen.
Karibuni.
Amen.
Amen.
Pigia wa Filipi makofi mazuri.
Nilitaka pia msikie sauti yao.
Kazi mzuri.
Amina. Asante sana, Mungu awabariki.
Amen. Pigia kila kwaya makofi mazuri.
Taramakin kayo kodanga kana joka.
Nataka nikisimama hapa nimefurahi sana
Ani awei kane ala karanoi.
kwa ajili ya mama wangu wa Kangatosa.
Kotere ngakmakana kena ala kangatosa.
Mungu awabariki.
Akujukite pia lo kojokon.
Kangatosa, salimieni tu kanisa hivi Kangatosa.
Kangatosa ke kisinga ke kise kansa ngakan.
Pigia makofi mazuri. Pia hapa tuko na ushirika ndani ya kanisa la Kangatosa inaitwa Naipa. Naipa wako hapa pia, pigia makofi mazuri.
Taramaksina ipangakan e yakasineke.
Huko Naipa nataka niambie Mother Church, tuko Naipa, tuko na shamba ya kanisa tayari.
Asaki atelimoki e kansa la polunya tamari naipa ki yakare kansa e yangutunga naipa luele muna luilipito akujuka ina.
So hiyo maneno iko, tukimaliza Elie Kangatosa Lobolo na Kakwanya, hiyo maneno iko kwa njia na tuzidi kuombea.
Te yana jika tamari ani kurumoria kutowon kanisa ilungoni kitowei e ina boy kansa lochie loitonyo wunti akuju.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kipro Yesu.
Nataka nishukuru Mungu asubuhi ya leo
Asaki atama akuju kotere ataparachuna.
ni kwa sababu ni Jumamosi mpya.
Kotere arakwar na ankan kapei na kitetet.
Nataka uambie mtu it is a new Saturday.
Asaki telimo kitana tamari arata parachuna ankan kapei na kitetet.
Ambia jirani ni Jumamosi mpya.
Tama yara kwar na ankan kapei na kitetet.
Hakujawahi kuwa na Jumamosi kama hii.
E mama che kware ya kara kwar na ankan kapei na ikwa na kanaka.
Haleluya.
Amen.
Leo sitaenda sana kwa sababu tuko Pasaka.
Akwar na nye ni noi kotere ki ya na deparet.
Ninajua watumishi walieleza vizuri Pasaka ni nini.
Ayeni atamara potungi me anara kiteli mokusngo nini ajo kona tamari nyu egeri a deparet.
Ilianzishwa na nani?
Ngakolo siekini.
Wakina nani walipewa wakaanza nayo?
Tanga kola inakini okisiakis.
Mpaka siku ya leo imefikia kwetu.
Tananga kwarna na anangu nene yok.
Tunajua siku ya Alhamisi alikamatwa.
Kieni atamara kwarna ngomo na pon kurumunai.
Jana Ijumaa akawekwa msalabani.
Bena kwarna ankani kinene kinana pir.
Lakini siku ya leo nataka nikupatie picha ya siku ya leo.
Akwarna kana ankan kapei asaki kedodik ngakuro na asubasi.
Jana mtumishi akasema Pasaka ni upendo wa Mungu kwetu sisi.
Benta me mianara ara deparete ara mina akuju anie kiyangon.
Wenda ikawa hujafahamu miaka mingi sana Pasaka ni nini,
Epedor toruerin karuluka la kanya na yo egeri a deparet.
lakini jana tumefahamu Pasaka ni upendo wa Mungu kwetu sisi.
Beni kiyena tamari ara deparete amina akuju alotoma yok.
Haleluya.
Haleluya.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Taramaki Yesu ngakan na joka.
Ujumbe wangu wa leo ni fupi,
Akroitina kwarikana euriana.
lakini nataka tu media team iniletee Yohana 19.
Asaki ngitunga lwe yakasi lu dodiuniete ngakro yautu akitabu na Yohana ngatomono kan kaniko mon.
John 19:31.
Akitabu na Yohana kaniko ngatomono kan kaniko mon. Icharaiti ne ngatomoni uni kapei.
Leo Yesu
Akwar na Yesu
hayuko, haonekani tena,
nyeta kanina bo.
lakini leo yuko kaburini.
Akwar na eyenge sinaliel.
Leo nitakupatia tu ufunuo moja
Akwar na kainakini akuwalune tapei.
ama mbili, ni kwa nini Yesu alienda akalala kaburini kwa masaa fulani.
Oringare. Atamarinyo alosio Yesu tepere analieli angasaini anakola perio.
Ni unabii sema
Arai akidwar kolo adwario.
Atakuwa pale siku tatu na siku ya tatu atafufuka.
Atamar emini Yesu naliel ng'irwa ng'uni ani akwar na ngauni eyeruni.
Lakini ukweli ni kwamba hakumaliza hata siku pale.
Ateni ngesi atamar. Nyerumoro ngesi tani akwar kaneni.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna kazi alienda kufanya pale.
Eye tich lo abu toloto tosub kaina.
Ni kwa sababu hakuenda kulala.
Kotere nyelto ngesi akiper.
Jinsi wanadamu leo wanalazwa
Kwana iperonokinere ngitunga ng'irwa lu.
ili waongoje siku ya ufufuo.
Sodi kidara akwar na iteyerunere.
Lakini huyu alienda kaburini akiwa hai.
Alosi ngolo naliel eyeri.
Vile vile akatoka pale kaburini tena akiwa hai.
Na nabo eyeruni nabo ana liel inti eyeri.
Na yu hai milele.
Eyeri ngesi nkaru ka nkaru.
Ndio maana Biblia inasema wote waliompokea
Ngesi ebakara akitabu Akuj daang lu ejaasi.
hawajapotea bali watapata uzima wa milele.
Nyechakara ngitunga ngulu eanyunete akiyar na nkaru ka nkaru.
Yeye huyu Yesu aliyekufa, huyo ndiye uzima wa milele.
Yesu lokolatoni. Ngesi arai akiyar na nkaru ka nkaru.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Kipiro Yesu.
Neno linasema basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato. Maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa. Walimuomba Pilato miguu yao ifunjwe wakaondolewe. 32. Twende tu haraka, tunaenda mpaka 42. Basi askari wakaondoka wakamfunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. 30 inayofuata nasema, lakini walipomjia Yesu na kuona kuwa amekwisha kufa, hawakumfunja miguu. Kwa sababu gani? Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na kwa mara ikatoka damu na maji. Twende mbele. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Praise the name of the living God. Kitu ya kwanza ilifanyika hivyo ili sisi tupate kusadiki au kuamini.
Asubasi ngakiro nguna ekingareni sodi atepedoreta ngoni akinop.
Twende the next verse, twende mtumishi. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Daudi alisema hivyo kwa Zaburi. Twende mbele. Tena andiko lingine la nena, wamtazama yeye waliyemchoma. Muona hapo inasema, in the name of Jesus every knee shall do what? Hata baada ya hayo Yusufu, hapo sasa ndio nataka twende mzuri. Hata baada ya hayo yote, Yusufu wa Arimathaya naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Twende kasi. Akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta mchanganyiko wa manemane na hudi yapate ratili 100. Yapata ratili 100, sorry. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kusika. Kama ilivyo desturi ya kina nani? Ya Wayahudi katika kusika. 41 nasema, na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu ndani yake. Ya mwisho 42.
Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Neno la Bwana libarikiwe.
Topiara ya kroite kapolon.
Hiyo ilikuwa tunakupatia picha.
Arai ngakuro na natokona kiswemi ara kongolikini ngakuro na kola subasi.
Hii ilikuwa ni desturi ya Wayahudi, mtu hawezi kaa msalabani siku ya Sabato.
Arai kolojiki ngakuro na dungunto ngi audi atamari akwar na kan kapei na elipitere akujunya chama kana itwane peri na liel.
Ndipo sasa hapa kuna mtu mwema ambaye alikuja akaomba mwili wa Yesu ili amlase mahali ambaye inafaa.
Ngesi te oyo ngatamari aye itwane ajokoni ni abuni kilipa kwa na Yesu tama na kare chame na tonok.
Na tumeambiwa huyu ni Yusufu wa Arimathaya.
Kilimokita tamarara loko Yusufu la bunja na kopa na Arimathaya.
Na ruhusa ilipeanwa na mkuu aliyekuwa anaitwa Pilato.
Na abu ya kapoloni lanyarta Pilato kipoto akroita tamari telemasi.
Haleluya.
Amen.
So hapo mimi sitaki kueleza sana kwa sababu sina muda.
Nyasa kia yana lokojokoni kaneni.
Nilikuwa nataka ujue ya kwamba
Asakite yena tamari.
huyu Yesu leo ako kaburini.
Yesu loko akwarna eyei na liel.
Na nataka nikuambie kaburi
Asakate limo katamar aliel.
ni mahali ambayo iko na huzuni mingi.
Arane nine ye Yesu nyoi lokalan.
Ni mahali ambayo kila mtu apendi.
Arai ni penyami na itwan dang.
Ni mahali ambayo hata ukiambiwa kesho ni wewe unatamani kutoroka.
Ne arai neni ni arata ni kilimokini atamar yongo ilo marina lieli tosubu yoko pungar toruto.
Lakini tuliambiwa na watumishi hapo awali,
Kilimokini tengimi anara bene kingareni.
huyu ambayo yuko hapa kaburini siku ya leo
Lokolo ye na lieli akwarna.
alitwaa uhai wake
Alemuni ngesi akiyara keng.
kwa sababu alijua atairudisha tena.
Kotere ayeni atamare jari nabo.
Hata na siku ya leo yuko kaburini.
Tani akwarna ye na liel.
Nataka nikupatie ufunuo.
Na ne rokanya inakina yakuwolu nete.
Haleluya.
Haleluya.
Ni kwa nini yeye alienda kaburini?
Atamari nyalo sio ngesi na liel.
Kitu ya kwanza, kuenda kwake kaburini
Akroitine kingaren. Alosti kenge na liel.
ilikuwa mwisho ya vita.
Arai esali ejie.
It was the end of the battle.
Arai esali ejie.
Praise the name of the living God. Ni kwa sababu ushindi wetu
Kipro Yesu. Arai kotere akipiyor yok akidwanga yok.
ulipatikana kwa kaburi.
Abutanyuni anikeng.
Praise the name of the living God.
Kipro Yesu.
Nataka leo nikuletee ujumbe unaosema
Asaki kaina kroitine balakane.
niko na ufunguo.
Atamari ayakari engaet.
You have the key.
Iyakari engaet.
Praise the name of the living God.
Kipro kura Yesu.
Ile kazi alienda huko,
Akwana lo sengesina.
because the Bible says he entered hell.
Ebasi ngagiran. Abungesi toloma neni nia
He entered hell.
inaitwaje?
Alomariama nadui. Hallelujah. Alomaria we nadui nangitan.
Nadui.
Hallelujah.
Amen.
Tolema ngufunguoi. Tolemanyo ngufunguoi.
Akachukua ufunguo.
He entered hell. He took the key.
Abungesi toloma neni ne lomanarete ngutunga lukatwa korini eriras.
Hallelujah.
Amen.
He took the key and gave me.
Abungesi telema engaet kina kingoni.
So I am free.
Tokona kila chakina ngoni.
Praise the name of the living God.
Kipro kura Yesu.
Ambia mtu, I have the key.
Tama yeto na yakare engaet.
I have the key.
Ayakare engaet.
Hallelujah.
Amen.
Wamama sema I have the key.
Tama ya yakare engaet.
Kwa sababu wamesema aliingia huko kuzimu ndani,
Kotere beyo abungesi toloma nani ankatok.
akanyang'anya shetani ufunguo.
Abungesi tedemo kipe engaet.
Na hiyo ufunguo amepatiwa mimi na wewe.
Na engaet ngolo kinakini yong kayong.
Na hiyo ufunguo imetupatia mamlaka juu ya nguvu ya giza.
Na kinaki yong ngaet ngolo a kidwanga kidiama ngakro dang na ribu.
Hiyo key ndio power
A engaet ngolo ngisi arang kilinga.
ambayo wewe na mimi tuko nayo siku ya leo.
Lo arai kitingiti yo kayong ataparachuna.
Hakuna nguvu ambayo mwanadamu alikuwa nayo
Emamun kilinga kola tingiti tuan.
kama Yesu alikuwa hapa duniani bado.
Ngurol kolo roko Yesu ya karna kwap.
Ndio manake alikuwa anafungua wafuasi wake macho
Nyesi kola ngana ngesi ngirukutos ke ngakonyen.
ya kuwa inapendeza mimi nitoke
Atelimo kitama etamakina ayong atorotok.
ili yule msaidizi aje
Sodi ekengarakinan ngolobu.
mkapate kufanya hii kazi.
Tepedoro tesa Kusubo tichilo.
Praise the name of the living God.
Kipuro Yesu.
Ndio manake siku ya leo, kitu ya kwanza ameenda huko kaburini
Ngesi arakara kwarna. Ibere ni kingare ni alomare ngesi nalie.
kukomesha vita,
Ngesi akito wejie.
to end the battle.
Akito wejie.
Hallelujah.
Amen.
Kitu ya pili, kutuchukulia kifunguu,
Ibere ni angare. Alose demikin ngoni engaet.
kwa sababu kwa shamba la Edeni jana mtumishi akaeleza vizuri sana,
Kote dana manana Edeni. Telimbe ne menara ni ajokon.
akasema sio sisi hatukukosea shetani,
Mere kolongo nyesechakina kolongo ni ekipe.
tulimkosea Mungu, kwa sababu ya God akakosea God.
Kisechakini kolongo ni akuj. Kotere
Yalabu Santa. Hallelujah. A God akakosea God, yani Mungu akakosea Mungu,
ara akuj kolongo asechakini akuj.
kwa sababu wewe ni Mungu hapa.
Kotere raia akuj kane.
Mungu hapa akamkosea Mungu aliyemweka yeye hapa.
Akuj kane tesechaka akuj na kolongo akini ngesine.
Ndio shetani akakuwa mamlaka ya juu yako.
Ngesi kolabini ekipe ngikilinga kidiama kon.
Haleluya.
Amen.
Ni wewe ndio ulikiuka amri ya Mungu.
Arayo kolo isechakini akuj.
Ndio manake shetani akakuwa na ufunguo.
Ngesi kolongo alemare ekipe telema engaet.
Hakuna mamlaka Adamu alitumia hata moja.
Emam kolong kilinga bu Adam kutumia hata ningidikidio.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Hawa alikuwa mama ya watakatifu,
Kotere ara kolo awa aberori tikenge alukasega.
na hakuna hata mtakatifu aliyesaliwa na Hawa,
Ne mamtani asegantani pei ni abu awa kudo.
kwa sababu walikosea Mungu kabla hata wale watakatifu wanafaa wakuje hawajakuja.
Kotere asechakinete kolo kechi akuju eroko nkasega kalua chama kine pote nyapona.
Ndio manake Biblia Ayubu akasema kwa 14, yoyote atakayesaliwa na mwanamke
Ngesi kolo alimunera na kitabu na Ayubu atamare tandang ni dauni aberu.
ametenda dhambi.
Asuba kisech.
Haleluya.
Amen.
Ndio manake sisi tuko na wasiwasi kubwa sana,
Ngesi yakari ngone bulo ilo kalan.
na tunatukuza Mungu hapa duniani, shetani hapa duniani, ati shetani amenitembelea.
Ngesi tadi kupurunto ya kipe no ikane atamari bekela kinte kipe.
Ni kwa sababu uelewi nafasi yako
Kotere nye na yalo lomkon.
ya kuwa wamekupa ufunguo
Atamar kinakini yo engaet.
ya mamlaka na uwezo juu ya kila nguvu hapa chini.
La polo kankilinga. Kidia mankilinga dang kane na kop.
Haleluya.
Amen.
Nimekuambia kwanza alikomesha vita.
Kalimokin tek ngare atamar abukuto wejie.
Hakuna vita tena.
Emam nabo ejie.
Aliambia Yehoshafati, vita ni vyangu si vyenu.
Abutelimoki Yehoshafati atamari mere ejie kus are ejie kang.
Praise the name of the living God.
Kipuro Yesu.
Pigia Yesu makofi kama tunaelewana.
Taramaki Yesu ngakan.
Nataka ufungue nami Matthew 16:19. Aliwaambia haya wakati bado ngali hai hapa.
Alimokini kolo ngurukutoski enuku erokongesi ye ineke na kwap.
Na huyu ni Petro ndiye aliambiwa haya.
Na Petro loko ngesi kolo alimokini ngakurongna.
Lakini leo ameambia Pastor Macharia, ameambia Pastor Jericho,
Akwarna. Alimoki Pastor Macharia kalimoki ayong deng.
ameambia Pastor Leonard, ameambia Reverend Joseph,
Alimoki Pastor Leonard, alimoki Reverend Joseph.
ameambia Pastor Samuel, ameambia Napetet LCA.
Alimoki Pastor Samuel Kapeka na Petetel Sie.
Anasema hivi,
Balakona.
nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nataka tusome mzuri. 1 2 3 go. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Funguo za ufalme gani? Ndio kwanza ujue hapo kwanza, wewe uko na funguo gani?
Teyene mone kingaren neni, nyali anga etelo yakariyo.
Haleluya. Alafu akasema, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa.
Kainakini iyongo ngingaete lua polou akuj. Dang na ingeriong anakwap ange engerio tani anadis. Dang na ichamuni iyongo anakwap echamunio anadis.
In short, hiyo verse
Auri anut.
amekupa mamlaka.
Kinaki yongo ngikilinga.
So today, Napetet, I've come to say to you,
Akwarna na petete ayakar ngisi alakara kalimokini asa tamari.
we don't want to be like Jesus,
Nyasa kiongoni ekokisi Yesu.
but be Jesus.
Toruwor Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Dikono hujasikia hiyo. We don't want to be like Jesus,
Ngisaki toruwori ori kisikwani ka Yesu.
but be Jesus himself.
Toruwor Yesu elope.
Praise the name of the living God.
Kipure kura Yesu.
Because of one.
Kotere akroit na kingaren.
Yesu ameenda pale na amekupa ufunguo.
Aloto Yesu ina na kidemiki yong engaet.
Kwa maisha ya kawaida,
Aloto meboyeri lokale mcha.
ufunguo ni ngapi?
Arai ngingaete ngiai. Lo kupul.
Ufunguo ni ngapi?
Arai ngiai.
Lakini yote inafungua kafulimo.
Dangu engaete ekupuli pei.
Nataka nikulete vizuri. Ufunguo ni tatu.
Asaki ayong ni ajokon. Arai ngingaete nguni.
Na hii ufunguo tatu yote inafanya kazi moja.
Ngingaete luni ludangi esubete tiche pei.
Inamaanisha ufunguo ambaye Yesu amekupa siku ya leo
Etakani atamar engaete lokena kiyo Yesu akwarna.
inabeba mamlaka tatu
Iwakiti ngapolosio ngauni.
ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na kujuka apa ikoku ketau lo kebsen.
So are you not Jesus?
Mere yongo ngingaete.
Hallelujah.
Amen.
Mungu ametupa ufunguo.
Kina ke kujungoni engaet.
Usiwe na wasiwasi.
Kurienyi kibulu yong.
Napetet Elisia ukitoka hapa,
Na petetel siani rotokin kane.
enda ukisema the Lord has given me the key.
Tolto jike bala kaina ke kuja yong engaet.
Ninafungua kazi yangu.
Angar te ngotichikang.
Ninafungua watoto yangu.
Angar tingidekang.
Ninafungua hatima yangu.
Angar te bere kadang.
Kila kwa sababu I have the keys.
Kotere ayakare ngaet.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Taramaki Yesu ngakan na jokak.
Wewe uko na ufunguo.
Iyakar yo ngaet.
Kesho tutaimba, tutasema Yesu amefufuka, hayuko kaburini tena.
Moina taparat ke okini atamasi ayeru Yesu emamuna bana liel.
Lakini leo hayuko tena kaburini, ako kasi.
Akwarna. Emamu nyesi na liel eyei lo tich.
Wale wa dunia ndio wanajua ako kaburini.
Mutu walche yente atamari eyei ngesi na liel.
Lakini mimi na wewe tunajua ako kasi.
Iyo kayongo kiyeni atamari lo sekusuba tich.
Alitupa ufunguo miaka 2025 zilizopita.
Kina kingoni ngaete nkaruanga bunge ngare kanga tomoni are kan kan lukolo porete.
Why do you worry this time?
Ate yena tamari.
Mbona uko na wasiwasi sai?
Nyokubulitori yo tokona.
Na uko na mamlaka na uwezo.
Na yakari yo Apollo kankelinga.
Leo nimekutuma kwa mamlaka ya juu.
Akwarna kamerte yong ne yankelinga dualo kidiama.
Nenda na uwezo ambayo umepatiwa na ufunguo.
Kape kankelinga lukina kintere ngaet.
Fungua Lobolo, fungua Elie, fungua Kangatosa, fungua Kakwanya, fungua Napetet.
Tanga lobolo, tanga elie, tanga kangatosa, tanga kakwanya, tanga napetet.
Ufunguo wa Napetet Elisie tumepewa. Ni kwa sababu yuko leo chini.
Engaet la napetet kinakin. Kotere yengesi akwarna kwap.
He is in the deep because of you and me.
Eyengesi kwap. Kotere yo kayong.
The Lord who is my battle
Akujuna rangisi arumori ejie.
is our fighter.
Ngesi eji.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna vita tena.
Emam na bojie.
Ni kwa sababu hatujui kutumia yale mamlaka tuliyopewa.
Ara kotere nyikiyeni ngone kitemor nkilinga lukina kintangoni.
Ndio leo tunaona kanisa haina nguvu.
Ngesi kiteo kanisa kwarna mama karinkilinga.
Ndio unaona mtu wa kanisa ndiye anaenda kwa waganga.
Ngesi te yo tamar be to ani ne yuna ngesi elos na bolomuro.
Na imagine ni mama church.
Betara ngesi ewekinti ngakimaka ori ewekinti kanisa.
Hajatambua ako na uwezo na mamlaka ya ufunguo.
Eroko ngesi nyenye na tamari ayakari ngikilinga kapolo kangaet.
Nataka ushike mkono yako hivi.
Asakite tinga kanikoni kona.
Sema, I have the key.
Tama ya ayakari ngaet.
I have the key to open my destiny, to open my breakthrough.
Ayakari ngaet. Angari ngakuro kadang. Angari ngakuro kadang.
Everything, I have the key.
Ibere dang ayakari ngaet.
Where I want to access, I have the key.
Ni asaki akinanga ayakari ngaet.
Hallelujah.
Amen.
Hata leo hapa kanisani iligharimu ufunguo kufungua ndio tukaingia.
Tani akwar naka taparachu naka ekupungua ngesi angari ngaet ngesi angari atolom na tangon toma.
Bwana Yesu asifiwe.
Kipro Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Taramaki Yesu ngakan.
Pigia Yesu makofi mazuri. Akasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Tama kainakini ayongo engaete la apolou adis.
na lolote utakalolifunga duniani
Na akroit dangi na ingeri yo kane na kwapin.
litakuwa limefungwa mbinguni.
Engeri yo tane anadis.
Mungu amekuaminia wewe.
Kilimokinti yo ngakuj.
Haleluya.
Amen.
Chochote utakachosema wewe ndio itakuwa hivyo.
Ibere ni limuni yo ngesi asubakin.
So leo nakuambia hivi, wewe uko na mamlaka.
Akwar na kalimokin tikona. Iyakar yongo apolou kankilinga.
Ni kwa sababu Jumamosi hii
Ara kotere akwar na kan kapeinaka.
ni Jumamosi ya kipekee
Arai akwar na itiakuntai.
ambayo kwa Wayahudi ilikuwa ya huzuni.
Alato mangi Yahudi. Ara kolong na esinyoi.
Walikuwa wanashangaa, kumbe tuliyomuua ni yule mwana wa Mungu,
Ara aumokina kech. Atamari kolo kolo ki aringoni kwa kera loko kenge akujwa.
ni liyo Masihi tuliyomuongoja.
Arai Mesia lokolo kidaritia.
Wayahudi ndio walikuwa wanashangaa kwa sababu walikataa lile jiwe la waashi,
Kechi ngule peketi aumokina kotere angerete kolo kechi amoru na dukoru.
kwa manake wametambua ili ni jiwe la pembeni.
Na ner motina do atamari arangesi amoru na duket.
Chochote utakachosema na itakuwa hivyo.
Ibere dangu ni limuni yongo ikokini neni.
Praise the name of living God. Ni kwa sababu umepatiwa ufunguo.
Kipro Yesu. Kotere kina kinengaet.
Ufunguo haijapatiwa pastors,
Engaete mamtane ina kingi me anaramake.
haijapatiwa prophet,
Emamtane ina kinkadwarak.
imepatiwa wote waliokubali Yesu
Aina kini dangu lu atamutu Yesu.
na akawafanya wana.
Na nerumori na kechinkilinga.
The key belongs to the sons of manifestation of God.
Are engaete lo ngare ngakro na polo udange akuju.
Hallelujah.
Amen.
So leo sisi wote tuko na ufunguo.
Akwar na kiyakar ngon dange ngaet.
Nenda na mamlaka.
Kapejik kankilinga.
Kaambia Gideoni, enenda na uwezo huu.
Ane rumor tolto kankilinga luku.
Hata leo enenda na uwezo huu wa ufunguo.
Kape akwar na kankilinga lo engaete kalo.
Bila ufunguo huwezi ingia mahali unataka kuingia.
Ane mama ngaete nyilo mario ni saki alomar.
Praise the name of God.
Kipro Yesu.
Bila ufunguo huwezi ingia hata kwa nyumba yako.
Ane mama ngaete nyilo mario tani kaikon.
Na sasa leo ufunguo ambayo umepatiwa
Akwar na engaete lo kina kini yong.
ni mfunguo ambayo uta-access hata kwa hiyo ukuta utaingia.
Ara engaete la raita ni kitama yongo etori neke itori yojek inangari yongo awesina kana ne mortortok.
Lolote mtakalofunga duniani hata mbinguni imefu.
Akroiti dangi na ingeri yo kane na kwapin engeri tane anadis.
Salimia mtu ambaye niko na ufunguo.
Kemala ito anta mayongo ayakari engaet.
Yule mtu ako hayuko na ufunguo kwa hii nyumba ni yule hajaokoka.
Itani mama kare engaet alo kaikana ara itani penya yuna.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of living God.
Kipro ekura Yesu.
Revelation 1:18. Revelation 1:18. Inua tu mkono yako moja, sema asante Yesu.
Kiaka nikonya peita mayo jokono Yesu.
Asante kwa kunipa ufunguo.
Ejokono ikotere aina kineango engaet.
Asante kwa kunipigania.
Ejokono ikotere ajiyo ayong.
Revelation 1:18 nasema, naye aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu.
Ayong ngesi lo ayeri. Atwanite ayong nakaneni ayeri tokona ayongo nakajik. Apolokinti ayongo akitu ka nieya ngikatwak.
Amen. Pigia yeye makofi. Huyu ni Yohana anaambiwa haya maneno.
Yohana loko ngesi alimokinta ngakiro nuku.
Anasema kwa Kiingereza hivi,
Topokse ngamusung.
I am he who lives
Atamari ayong ngesi ayeri.
and was dead,
Tara kolong atonit.
and behold, I am alive forever.
Na tokona ayeri ayong nakajik.
Amen.
Amen.
And I have the keys
Na yakari engaete
of earth and of death.
la kitu kana ngikatwak.
Praise the name of God.
Kipro kura Yesu.
Yesu amekupa ufunguo.
Kinaki yo Yesu engaet.
Hata na siku ya leo umepatiwa mamlaka makubwa sana.
Tani akwar naka. Kinakinta yongo apolou na apolonoi.
Ndio maana umekuja hapa kucelebrate Pasaka.
Ngesi iyakari yone kia kunumunum adeparet.
Pasaka hii ambayo ni upendo wa Bwana.
Adeparet naka narai amena akuj.
Ndio maana tuko hapa ili kupokea nguvu mpya.
Ngesi kiyakari ne ejasi nkilinga lukitet.
Hatujakuja hapa kumshika Yesu tena physically.
Nyike ponti na boneke akunuku Yesu iteo.
Haleluya.
Amen.
Tumekuja hapa kumuinua Yesu na kumwadhimisha jina lake kuu.
Kipontine Akikeun Yesu kalimore kurokenge lo apolon.
Ni kwa sababu ni ukumbusho ambayo yafaa kushuhudiwa
Kotere akistamuno ne chamakina ngutunga elimorete.
na waumini wote.
An kankan pakadang.
Ndio manake tuko hapa kama Napetet LCA
Ngesi kiyakar nabo neke kikoni Napetet LCA.
na online church
Kape ka kanisa lokiseme ngoni.
kusema huyu Yesu ametupa mamlaka.
Atamar Yesu loko kiinak ngoni ngikilinga apolou.
Huyu ni Yohana aliyeona mambo yatakayokuja.
Yoana lokolo ngolikini ngakiro na epote.
Akaambiwa na malaika ya kuwa I am the living one.
Telimok emalaikat. Atamari ayong ngesi lo ayeri.
I was dead.
Atonit kolong.
Now look, I am alive forever and ever.
Ngolik tokona. Ayeri ayong nakajik.
And I hold the keys of death and hell.
Na ayakari engaete la akitu ka ngikatwak.
Praise the name of living God.
Kipuro Yesu.
Ufunguo ambaye walitupa.
Engaete lokolo kiinakinio ngoni.
Ufunguo ambaye walitupa.
Engaete lokolo kiinakinio.
Ambia jirani si ufunguo wa kawaida.
Tama yongo mere engaete cha lokalem.
Ambia jirani si ufunguo wa kawaida.
Mere engaete lokalem.
Ufunguo ambayo walikupatia ni wokovu.
Engaete lo kiinakinio yongo ngesi ayuno.
Salvation is the key.
Ara ayuno ngesi ara engaet.
Without salvation you cannot access the door of heaven.
Ani kemamu yo ayuno emam akingolikin oriak nang lokidori la adis.
Ndio maana kwa kuteswa kwa Kristo,
Ngesi ara karan toma aboliaro a Kristo.
kusulubiwa kwake, kufa kwake na kufufuka, ndio manake sasa wokovu ikaletwa.
Akiwakino napir keng. Akitu ke ka ayarun keng. Ngesi ayune anzi ayaunere ayuno.
So asubuhi ya leo na kuomba wewe kila mahali ulipo,
Ataparachunaka. Kelipita wadangeni yei.
pokea ufunguo.
Kija engaet.
Ufunguo ni wokovu.
Ara engaet ngesi ayuno.
Ni kwa sababu wewe kuingia mbinguni, kufungua tu hiyo mlango ya mbinguni na kuingia
Kotere yolo mar nadisi. Angari yongo kidor la adis toloma.
ni kuokoka.
Ara ayun.
Praise the name of the living God.
Kipro kura Yesu.
So alienda pale kaburini ili amkanyage yule joka kubwa,
Abunge solto na liel. Sodi kiche kaimun la polon.
yule ibilisi mauluki,
Ya ekipengolo la polon.
ambayo mimi na wewe hatuwezi pigana toshana na yeye.
La rayo kayongo nyikipedori atejieto kangesi.
Yeye akaenda akamshinda, ili akaleta ufunguo akakupa wewe,
Toloto ngesi lope kipiyo. Sodi yaune ngaete kina kiyo.
ili wewe uwe na mamlaka juu ya yule ibilisi.
Sodi minato yonkilinga kidiama ekipengolo.
Leo ibilisi kwangu na wewe ni kitu kidogo,
Akwarna ekipe koni kayongo arai borendo chichinoi.
kwa sababu alishamalizwa.
Kotere arumo kolongesi.
Praise the name of the living God.
Kipro kura Yesu.
Praise the name of the living God.
Kipro kura Yesu.
Shetani hata hayuko, amefungua huko na malaika wake.
Emamtane ekipe. Agolo kintama. Malaika takeng.
Lakini hiyo ni theology, siwezi endelea kwa sababu nilisoma juzi. Praise the name of living God.
Kimenya yana ngona.
Hallelujah.
Amen.
So siku ya leo ni lazima ujue uko na mamlaka.
Akwarna kecha makana yote yena tamar iyakari yonkelinga.
You have the key.
Iyakare ngaet.
Romans 8 says,
Aktabu nang Roma kan kape kan kauni ichara itini ang kape.
Romans 8:1, there is no more condemnation.
Condemnation. Emam nabo eriras.
Ndio ujue sasa wewe ni nani.
Teyena tokona tamar ngamono yong.
Praise the name of living God.
Kipro kura Yesu.
Romans 8.
Aktabu nang Roma kan kauni.
Nataka leo tuende faster kwa sababu watu waende. Romans 8. If you are there, say amen.
Anikinang itiyo ne tamayo amen. Aktabu nang Roma kan kauni ichara itini kingaren. Emam erirasi eringe yei ne yangulu erukito apei ka Yesu Kristo.
Taramaki Yesu akan. Tobongo kanga Turkana emameriras.
Eringe yei ne yangulu erukito apei ka Yesu Kristo.
Emameriras leringe yei ni erukuto ka Yesu Kristo.
Ka Yesu Kristo. Amina.
Lakini tama biliana joko nurmori ngulu elose etau kateni.
Amen.
Praise the name of living God.
Oh yes.
So itwandang nie yuna.
Mtu yeyote ambaye ameokoka
Emamna bo eriraseringe yakare.
hakuna tena hukumu.
Praise the name of living God.
Kipro kura Yesu.
Kotere yakare ekufunguo engayet.
Kwa sababu ana ufunguo.
Hallelujah.
Amen.
Wewe wakati unaokoka hauna hukumu tena.
Na yuno riyonga emam nabo eriras.
Lakini ukiokoka kuna hali ya kutembea.
Ani kiyuni yong. Eyei nabo ger lo ilose yong.
Wokovu
Ayuno.
si kuzaliwa upya.
Mere akidouno na kitetet.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of living God. Kuna mtu alisema ubatizo ni kuzaliwa upya. Lakini ubatizo ni kukufa na kufufuka na Yesu. Pigia wale watu walibatizwa jana makofi. Si walisema tunafufuka, tunakufa na kufufuka na ye? Hiyo ndio ubatizo. Lakini wokovu ni kuzaliwa upya kwa wana wa Mungu kiroho.
Arai yuno, arai akidouno nabo na kitetete alotoma Yesu Kristo.
So yule aliyesaliwa kiroho kwa njia ya wokovu
Itwani ni ayuni etau alorota la ayuno.
inafaa atembee kwa roho.
Etamakina toloto etau.
Kwa sababu ufunguo ambayo tumepatiwa
Kotere engaete lo kinakin.
si ufunguo ambayo tunaona,
Mere engaete lo kitengon.
ni funguo ya mamlaka yaliyo juu ya mamlaka yote.
Are engaete la apolou kadang wane ye kidiama apolou dang.
Ndio maana tumesema sasa basi
Ngesi kibakar tokona bocha.
hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao
Emam nabo erirase ye kidiama ngulu.
walio katika Kristo Yesu.
Lo yakasi toma Kristo Yesu.
Sisi tukiwa kwa Pasaka
Ngoni ni kiyana deparet.
ni lazima uamini ile kitu iliyopoteza bahati mzuri ya Wayahudi
Echamakina yotonop. Ata maribere ni kolong atakari ibere ni ajokone ne yang Yahudi.
ni kutoamini Yesu.
Arai ni kolopeanu peta keti Yesu.
Hallelujah.
Amen.
That's why wakati wao walikuwa wanaomboleza siku kama ya leo, sisi ndio tunasherehekea.
Ani yalolonge tekecha kwar na ikoni naka enumunu mangone alakara.
Hallelujah.
Amen.
Leo ni siku ya furaha.
Ara kwar na alakara.
Ni lazima upigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa sababu alikushindania.
Etamakina yotaramaki Yesu ngakan kimaretetek kotere edwangi nges kotere ngoni.
Hallelujah. You have the key
Iyakari yongo ngaet.
of heaven
Ladis kakwap.
and earth. How powerful are you?
Ira yotani ankilinga ni etiai orni koni ai.
How powerful are you?
Ira yotani ankilinga kwai.
The key is salvation.
Itemokino engaet.
The key is salvation.
Itemokino engaet.
Because in salvation,
Kotere arayuno.
we write our names in the book of life. Kigiringo ni ngororo aliyok na kitabu na akiar.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Taramakpasia. The key is salvation.
Arai engaete arayuno.
Hallelujah.
Amen.
Nataka usalimie mtu umwambie you have the key.
Kimala itwana bota mayong iyakare engaet.
Ambie you have the key.
Iyakare engaet.
We have the key.
Kiyakare engaet.
Go and open doors.
Kapetanga ngidorin.
Go and unlock chains.
Kapejik tangang ibere lwe nitai.
Go and paralyze every principalities of darkness.
Kapejik tele mangkilingang ibere yelwar no kadang.
In the name of Jesus.
Kotere krola Yesu.
I have the keys
Ayakari engaet.
to open the gates of Kangatosa.
Angari ngidorin kangatosa dang.
Hallelujah.
Amen.
Hata leo tuko na ufunguo
Akwar na kiyakare engaet.
ya kufungua vitu vyote vya Napetet.
Angari ngibere dang lu apetet.
Napetet LCA kesho.
Anapetet elisiye moi.
Kila kitu itafufuka.
Eyeruni bere dang.
Mifupa mikavu kesho ni siku ya kufufuka.
Ngichwe ilo okito dang. Moi akwar na kamoi eyerunete.
Lobolo itaeleweka.
Lobolo eyenikinio.
Wanasema kama mbaya mbaya.
Ebasi anikeroko kimia toroketa.
Eliya itachamka.
Eliya jike kulaunete.
Wao ni watu bwana Noa.
Atu bwana waneni.
Praise the name of the living God.
Kipro Yesu.
Kangatosa tuko.
Kangatosa yakasi.
Tumeanza sahi hapa.
Ki ese kiskane.
Tunachamuka.
Ekulaunto lokojokon.
Lazima vitu yetu ifufuke.
Etamakina ngibere yokote yarut.
Kristo hawezi fufuka na tunamuona tena.
Ne eyone Kristo na bo malikisingwan.
Na hakutakuwa na vitu ambayo haijafufuka kwako.
Na be minongi bere na boli penye yerunete aniyo.
Kazi kubwa ambayo unatamani kesho utaitwa.
Etichi la polon la rangi sisa ki yong moi kinyarakinyo.
Hallelujah.
Amen.
Mahali sisi tuko sahi, si hapo ndio sisi tuko.
Nikiya tokona mere neni ngesi kiya.
Tulikuwa branch lakini tulikuwa kwingine.
Kirai kola kirai ya branch lakini kiya kolo wachie.
Leo ni LCA lakini sahi mtu hajatuelewa, tuko kwingine.
Kwarna kirai LCA lakini kiya wachie.
Haleluya.
Amina.
Sisi tunapanda usiku, wao wanalala, sisi tunapanda.
Aniwa nakware aniwa lari kirai ngoni ngutunga lukidoki.
Asubuhi wanatupata kama tumepanda.
Anenya unete ngutunga nataparatiria mtunga ni kidoka.
Mpaka wanasema mlifanyaje?
Tamase kwa kokinete ai.
Ambiao ni ufunguo.
Tamayo keti Ayakare ngaet.
I have the key. I have the key.
Ayakare ngaet.
Of heaven and earth.
Diskakop.
Because my Father fought for me.
Kotere apaka ngabutejiyo.
Hallelujah.
Amina.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Taramaki Yesu ngakana.
Leo alipelekwa kaburini asubuhi na mapema.
Akwarna ya riona liel na taparacho lilim.
Kesho ndio Mariam Magdalena ataenda.
Moi ngesi elosio.
Atakupatia ujumbe.
Ngesi kina kine yongo akroit.
Kesho. Lakini leo yuko kwa vita.
Akwarna eyeilo jie.
Halali.
Nyejotoi.
Haleluya.
Amina.
Kwa miaka 33 na nusu hajalala.
Ngikaru ngitomoni uni katutube nyepero Yesu.
Usiku alikuwa mlimani.
Na kware araitwani ekiya ilipit.
Mchana alikuwa anakufundisha.
Na parane tatami.
Akamalizia kaburini na akafufuka.
Toruma na liela neru morte yar.
Ili aonyeshe wewe na mimi tu washindi.
Kidodiki yo kayo ngatamar kirai ngoni kedwanga.
Raise up your hands and say, I am victorious.
Kikiaka ni konta maya raya ngakedwangan.
I'm the great of the Lord.
Atamara raya ngolo poloni akuj.
The greater is in me
Epolo ngolo yeinika.
than he in the world.
Akudwanga lo yeina kop.
Every knee shall bow.
Atamari
In the name of Jesus.
Kotere krola Yesu.
Because I have keys of heaven and earth.
Kotere araya ngolo. Ayakari angaeta kidiama.
Sema today.
Tokona.
Today I'm going to open everything.
Tamaya parna. Alosi angatanga ngibere kadang.
Hallelujah.
Amina.
Hakuna mtu wa Mungu alikalia hiyo hali.
Emam tani akujune tamakina kuboy kilo geringolo.
Alitumia mamlaka ya ufunguo kutoka kwa hiyo hali.
Tamakina ngesi tele maji ke kukuse tanga ngakro ke dangu engae.
Mama wetu Sara 90 tasa.
Akimata Sara ngikaru ngitomoni komon araya beru na kulup.
Lakini ufunguo ukakuja ukafungua tumbo.
Bu engaete tanga akokikeng.
Ana akapata masengenyo kwa Penina kwa muda.
Ana abuteria mungi menyi akiyenyo aneye Penina ngikarulukala.
Akatafuta ufunguo Shilo.
Tasa kaje ke engaete elosikini emeana rakuj.
Tumbo ikafunguliwa.
Tangara akokikeng.
Hata na siku ya leo, kwa sababu umetafuta ufunguo hapa Breakthrough,
Tani akwarna. Kotere sakuya ngaete neke Breakthrough.
kila kitu yako imefunguliwa.
Ibere kondanga ngari.
Amani yako imefunguliwa.
Ekisili konyanga.
Ushindi yako imefunguliwa.
Akipiyor konyanga.
We decree and declare in the name of God who chose us to serve him
Kilip kongina. Kurala kilinga. Lo akujina kiranyis kisubakite tich.
in this altar, that go and win in the name of Jesus.
Akaneke. Kapeji kipiyo kotere kurola Yesu.
Nenda shinda kwa jina la Yesu.
Kape kipiyo kotere kurola Yesu.
Mahali ilipo ngumu utaingia.
Neni nikola gogo mailomari.
Usiogope.
Yeye.
Ni kwa sababu uko na ufunguo.
Kotere yakari yonga
Go and access your own.
Kapeji tanganga kurokonda.
Go and access your own. You have it.
Kapeji telema kurokonda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hauna sheria tena.
Emam nabo akiroiti oriata loiwakinta.
Hauko chini ya sheria tena.
Yikiye nabo kopetal.
Uko na mamlaka ya Roho Mtakatifu.
Iyakari yon kilinge tawalo kebsen.
Galatians 5:16 tumalize alafu tuombe. Time yetu imeenda. Nimekuambia alienda pale akamaliza vita.
Kalimoka tamari kapeina kotere arumo kolo Yesu.
Bring it in English, Galatians 5:16.
Ya ukarecha angamusu.
Alienda pale chini akamaliza vita.
alos kolo Torumo ejie.
Alienda pale akachukua ufunguo.
Alosi kolo ngesi telema engaet.
Ndio ufahamu leo wewe na mimi tuko na mamlaka juu ya kila pepo.
Teyena tamara kwarna kiyakari ngoni kilinga kidiaman kilinga dangwe kipe.
Haleluya.
Amina.
Na nimekuambia ufunguo ni wokovu.
Kalimoka tamari arenga ete arayuno.
Ndio manake tunawaadvise kila mara ukisimama hapa,
Ngesi kilimonokini atamar akwaar cha dang na iwari yong kane.
Sema Bwana Yesu asifiwe.
Tama yongo ekile Yesu kipurunoi.
Jina langu ni Gladys Arika.
Ekiro kang enyaritai Gladys Arika.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ayuuna Yesu ngesi arai ekile eboyor.
Kwa Gladys tu kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ne elimuni Gladys atamar ayuuna Yesu ngesi arai ekile.
Shetani anasema, "Woi."
Kiyotok jik Ekipet tama woi aile.
Hallelujah. Because you have the key.
Kotere iyakar iyong eng'aet.
The Bible says,
Basi ngagiran.
I say then,
Alimu nabo kona.
walk in the Spirit,
Kapejiki etau.
and you shall not fulfill the lust of the flesh.
Na nabo nyilosi yong kitemo ngakiro na akwaan.
Go ahead. For the flesh lusts against the Spirit,
Kotere akwaana eyakar ngakiro naaronok kidiama eboyor.
and the Spirit against the flesh.
Nabo etau kidiama akwaan.
And these are contrary to one another,
Arai nuku ngakiro na apenyeri na ne iya pei ka pei.
so that you do not do the things that you wish.
Sodi nyisubia yong ngakiro na arai nyesi isaki yong ilope.
18 ambaye naitafuta.
Ngatomono kankan kauni na arai ngesi esaki ngesi.
But if you are led by the Spirit,
Ani kiriki yong etau.
you are not under the law.
Imamu yong nabo alokop etal.
Inua mikono yako, sema siko chini ya sheria tena.
Kikeakan tama yong mamu nabo alokop etal.
Ninatamani kuongozwa na Roho Mtakatifu
Asaki ketarike etau Akuj.
ili ukumbusho wangu upatikane katika Pasaka hii.
Sodi akitamuno kanga akitamuna lotoma de paretena.
Napetet LCA, dunia mahali unanitazama,
Na petetel sie. Akopo anite oyong.
desire to be led by the Holy Spirit.
Eisa tasakajika tamar kiterike taulo kebusen.
Leo ni siku ambayo inafaa utamani
Ara kwarna etamakina yongo imina.
kujazwa na Roho Mtakatifu
Kilelebe taulo kebusen.
ili uwezo wa ufunguo ambayo umepata
Sodi ngikilinga engaete alo yenyu yong.
ipate kutumia mamlaka kwako.
Topedoria akitemori ngikilinga alotoma kun.
So God bless you.
Akuju kitepia.
God bless you.
Akuju kitepia.
Simama kwa jina la Yesu.
Towo kotere krola Yesu.
Simama kwa jina la Yesu.
Towo kotere krola Yesu.
Mahubiri hiyo ingine tutamaliza kesho huko kanisani.
Ah, ngakiro na tie, ngakitatamo na tie na yeru na Yesu, kirumori mo yalo kanisai, towo kotere krola Yesu.
Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu.
Towo kotere krola Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kotere krola Yesu.
Nataka tu utafakari.
Asaki tekenyek.
Inamisha tu kichwa yako.
Ah, kijuru.
Inamisha tu kichwa yako alafu utafakari.
Kijuru kitam.
Alhamisi alikamatwa.
Atamari akwar na ngomon na pon kurumunai.
Ijumaa akateswa.
Akwar na nkani toboliare.
Akawekwa msalabani.
Kiwakina na pir.
Kapigwa msumari.
Taramakina ingim sumaria.
Akalia ni kwa ajili yako na mimi.
Abuki kalo kotere yong kayong.
Siku ya leo yuko kaburini.
Akwar na kay yei ngesi na liel.
Ameenda kutushindania.
Aloto ngesi aji yongoni.
Ameenda kutupigania.
Aloto ngesi aji yongoni.
Ametuchukulia ufunguo
Elosi ademikin ngoni engaet.
ya kutupa sisi uwezo na mamlaka ya kila kitu, ya mamlaka yote ya duniani na mbinguni.
Lo kina kine ngoni ngikilinga apolo waku. Aibere kadang. Apolo kadang. Akwapo kadis.
Angalia mtu mzuri wa namna hii.
Angoli kitwani ajo koni ikonien.
Mtu mzuri wa namna hii.
Itwani ajo koni ikonien.
Ulikuwa msharati lakini amekuokoa.
Irai kolo yo itwani arno na kiyu ngesi yo.
Ulikuwa mwizi lakini amekuokoa.
Irai kolo yongo etwani ka ni kademani kutuan kete boro kiyu ngesi yo.
Ulikuwa maskini lakini leo anakuvisha utajiri.
Irai kolo yongo ke boton tikina ngesi yongo apollo.
Ulikuwa utamaniki lakini leo watu wanakutamani.
Irai kolo yo itwani penye kimenasi ngutunga kwarna kimenasi yong.
Taka tumwambie yeye asante.
Telimok ngesi atamara jokono yakuju.
Asante kwa sababu umesema yote yamemalizika msalabani.
Ejokono ikotere elimu ya atamara dau arumor dang anapir.
Umeenda kaburini, utamaliza kwa kufufuka kwako.
Iloto yona lieli rumori na bokotere akite yeruno kon.
Ambia asante kwa kunipigania.
Tamayo ngesi ejokotere ajiyo ayong.
Ambia asante kwa kunichukulia kifungu.
Tamayo jokono ikotere ademikin engaet.
Asante kwa kunipa mamlaka.
Ejokono ikotere ainakin kilinga.
Ambia niko hapa na mchana wa leo, nihudumie na hata na mimi, niko sababu nipate kutumia ufunguo
Tamayo yeine ke aparantina. Kitemoro ya kwarna. Kotere atepedoria akitemori engaet.
na mamlaka ulionipa.
Ka apolou na kina kini.
Nataka tu kila mtu amwambie Bwana asante.
Telimok jik atamar erota kotere krola Yesu.
Ambia tu Bwana asante. Ambia Bwana asante.
Thank you, Lord. Asante
Ambia Asante Bwana, asante kwa kunipigania. Rebo shatala bosakarea. Reza rama mayandaria. Yeteba sekaria. Asante kwa kutupigania. Hakuna mwingine kama wewe. Unastahili, unastahili na hata na siku ya leo. Unastahili Jehova.
Worship you and adore you.
Yes, Lord.
How we praise you, my Father.
Yes, Lord.
How we praise you, How we praise you, King of Glory.
Nitakutumikia Bwana wangu.
How we glorify you this hour.
Yes, Lord.
Oh, thank you, Jesus.
Yes, Lord.
Itutakasayo ya kondoo ziwe safi, nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa, kuoshwa kwa damu
Inua tu mikono yako miwili juu na ufunge macho yako.
Kiankani koni dango siare kidiama togolonga konyene.
Tafakari upendo wa Bwana juu ya maisha yako.
Kitame chamia kuju kidiama eboyorikon.
Si juu ya familia yako, bali juu ya maisha yako wewe mwenyewe.
Kidiama eboyorikon.
Just meditate his love upon us.
Kitama akrona subia kuju kotere ngoni.
It's the great Lord we love.
Arange sia kuju na polo na kimina ngoni.
It's the God we believe in him.
Ara kuju na puno pitingon.
Is here the Ancient of Days.
Eye ngesneke kasauta kankan.
Is here this afternoon.
Eye ngesneke aparantina.
My God and my Father.
Akuju
Yes, Lord Jesus.
Yes, Father.
Jehovah is your name.
Oh, yes.
You told Moses you are whom you are.
Yes, King of
Even today you are here.
Oh, yes, Lord.
Thank you, my Father.
Thank you, King.
Thank you for your word.
Thank you.
Thank you for your servant. Since Thursday we have been here. We bless our Father. We bless your name. We bless you, Lord. Friday you have been in the midst of us. Today you are in the grave. We have identified that the grave will not stop you. In the name of Jesus. Wewe peke yako unaweza. Wewe peke yako Mwana. Asante Baba. Asante Mwokozi.
Thank you.
Thank you, Lord.
Thank you, Father.
Thank you, my Father.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Yokono Yesu.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Taramaki Yesu ankanda joka.
Hallelujah. Naweza keti mbele za Bwana. God bless you.
Eboikino selo ngare ne kapolon kite pia kuju.
Sijui kama Breakthrough Ambassadors wako.
Eya breakthrough.
Nataka kuwapatia nafasi moja kwa hii nafasi yangu ya dakika chache.
Sake na kisi alolomunaka.
Amen. Bwana asifiwe. Kabla tumalize mkutano wetu siku ya leo,
Eroko nyorumoro ekiriemi yokola akwar kana.
mnajua ni leo tunamaliza, tukifika tu saa 7 tunakula lunch na watu wanasafiri.
Yente tatamara kwar na kurumori anena ngasan kan kare kimujangu tunga anerumorta ya kasina uyei.
Lakini kesho tutakuwa na very special Sunday
Moi emini nabo akwar na kilipi akujuna itegele untai.
ambaye ni Resurrection Sunday.
Na rai kwar na yeru na Yesu.
Kwa makanisa zetu zote, wale mnaenda pia wachungaji watawafuata na ujumbe wa ufufuo.
Alo kansa ye ko kadangu aluolose kigwa pakine tesingi me anara anka akuju ankansa kangulu kitatama kidiama akiteyeruno.
Amen. Basi Breakthrough Ambassadors, karibuni mtupatie namba 1.
Breakthrough kero ko yakasi ni alapatan kikoma utu alolom kusina.
Mnakaa twins, eh? Mnakaa twins na Akangatosa. Niliona jana tena wameng'ara namna hii. Eh?
Ikwani kinosi esi kanga kakanga tosa tosubutungi mu.
Eh? Hii ni mzuri. Sio ni kugrow.
Arang najeki apolore.
Na Kangs mnaenda mbio. Mungu awabariki. Hiyo ni mzuri.
Kangsi pontu asatipe kite piese akuju.
Yaani mpaka uniform ile noma kabisa. Eh? Sasa mkitaka usaidizi, tuko na waimbaji hapa, watunzi wa nyimbo na wengine kama Chitei atawasaidia kwa mambo ya kuweka hizo nyimbo zingine. Kama zenu ziko, itawekwa kwa system. Alafu tutoe kanda haraka, si ndio?
Amen.
Si iko sawa? Yeah, so you can do it as early as now na itakuwa ni mzuri. Amen. Karibuni sana. Iko jamaa pia hapo katikati, a very serious person.
Tuwachapie makofi mazuri. Tuwapigie makofi mazuri jamani.
Taramakisi ngakan na itemokino.
Kama tungekuwa na muda wa kutosha tungewapatia ingine, lakini mtaimba kesho.
Kerate iya lolom na itemokino kina kinaboto eokisi na kongna eokinete moi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kipro Yesu.
Nataka niwashukuru kila mmoja
Asaki katobwa kesi dangu erocha.
kwa sababu ya kuja kwa hili kongamano.
Kotere abunere na kumorikina naka.
Nataka nishukuru watumishi wa Mungu,
Asaki atobua kingime anara kuju erocha.
wale ambao mmetumika na Mungu kuzungumza nasi
Esi dangi lukitemo akuju akiana kape kangitunga keng.
tangu mkutano huu ulipoanza.
Na kolo esiakini ya ekiriemilo.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Akuju na adisikite pia.
Tupigie Bwana makofi jamani.
Atara maksi akuju ngakan.
Kama unaamini ya kwamba uko na kifunguu, inua kifunguu yako juu.
Anikina
Fungua kila kitu kwa jina la Yesu. Fungua kwa jina la Yesu.
kotere kulola Yesu.
Fungua afya yako.
Tanganga tangibero Amen.
Fungua vitu vyako. Amen. Sasa hiyo ndio inaitwa authority of a believer.
Aranguna jikiberni kibalangoni aina kino aitwani nkilinga itwani ayuna.
Transaction ya Yesu alipoenda kaburini ilikuwa ni kwenda kuchukua kifunguu.
Ngakuro na kolalosi Yesu akusubu ne wakiner na liel aralosi alemari ngaet.
Mwili iliwekwa kwa kaburi, lakini yeye akaenda heads.
Ewakinio akwana na lieli anerumor toltongesi lope na ribu.
Akaambia shetani, mwanadamu alipeana kifunguu bahati mbaya.
Telimoke kipe atamari epotuni kolongo itwani epotuni engaete erota lope temokino.
Unajua shetani naye alikosea Mungu.
Yeni atamari ekipedeng abukolongo ngesi tesechake kuju.
So hata sisi tukamkosea Mungu.
Ngoni denga tesechake se akuju.
Lakini tulikosea Mungu kupitia kwa shetani. Sasa shetani akasema, yani mimi peke yangu, wacha nidanganye mwanadamu tu wawili.
Kisechakini kono ngoni akuju itoruntini eyei ekipe aner morbunyes jikitama mere ayongo bon. Kimiaje ketutanga laitwani eruko sikiranyare.
Lakini Mungu alikuwa ametengeneza mwanadamu kwa mfano wake. Sasa akasema, I will not lose my example.
Asubakinti kola akuju twani ekisikuane ekeng na kongi natama ayongo ilope nyatakari itwani arai akisikuane tekang.
Ndiye akatafuta Yesu, akaambia Yesu tufanye deal.
Ngesi asakare Yesu tama Yesu bwaya nakisi.
Kwa sababu sasa shetani amechukua kifunguu na uwezo ambao tulikuwa tumepewa na akaenda nayo.
Kotere aleme kipe ngikilinga ka engaitolo kina kintangoni tolosio.
So hii kitu ilikuwa ni deal ya Mungu na Yesu,
Arakola kroit na kidiama akujuka Yesu.
kunyang'anya shetani kifunguu na kurudishia sisi.
Ademune kipe engaete kitobuakin ngoni.
Na saizi tukitembea, unatembea kifua mbele kwa sababu shetani alinyang'anywa ile kitu yenye inakufanya wewe unaogopa.
Na tokonani kulosi ngoni jikikinisa kotere ademune kipe ibere nikolo yoko alemarit.
So I have the authority.
Ayakari ngikilinga.
I have the power.
Ayakari ngikilinga.
Sema, I have the authority.
Tamaya ayakari ngikilinga.
I have the power.
Ayakari ngikilinga.
Umewahi enda kunyang'anya askari bunduki?
Ipedo ya kwara pe yaro ademune ekeyokoni ori askari ademune atomea.
Ni rahisi kunyang'anya askari bunduki?
Eoka.
Si rahisi. Na ukimnyang'anya atasema afadhali tukufe.
Nyeok nani kidema yo tamari jika kimia jika totoka.
Sasa shetani alikujanga akatunyang'anya bunduki yetu a design.
Abuniko la kipe shetani pia alikuja akatunyang'anya sisi.
Alitunyang'anya yetu a design.
Akatunyang'anya sisi kwa njia ya design.
Kwa design. A design tu.
Kwa njia iliyokuwa yake.
Hiyo. A design tu kaolo. Yesu akaona sasa nitanyang'anya, wacha niende nirudishie hii watu bunduki yao a design. Alafu sasa totenga kechiza za kringata a design.
Design. Amen.
Sasa ndio tumeambiwa na mtumishi wa Bwana, akaenda akachukua kifunguu,
Tolto jiki ademikini ngoni engayet.
tukarejeshewa.
Kitobuakini ngoni.
Sasa tunatembea kifua mbele.
Tokona kirai ngoni mtu kulo.
Ukiona adui karibu na wewe, usiruhusu akaribie.
Ani ngolikini omo italo ngaren ko yaku.
Piga yeye risasi akiwa mbali.
Taro kaje tolto ni alonan.
Sukuma yeye mbali.
Kiboikini alonan.
Praise the Lord.
Kipro Yesu.
Amen.
Kuna jambo nilikuwa nataka niseme leo mchana kabla hatujamaliza mkutano huu.
Eya akiroit nasaki atamari atelimor kongoni nyerumoro ekiriemilo.
Nataka kuongea kidogo juu ya msaada wa Roho.
Asaki akiyana kidiama akingarakino etau.
The help of the Spirit of God.
Akingarakino etau alokebisen.
Mkristu hawezi kusurvive bila msaada wa Roho.
Ekristo iti nyepedori emam akingarakino etau alokebisen.
Nataka kwanza ujue ya kwamba wewe ni roho.
Asaki ekingaren yena tamari irayo etau.
Uko na mwili na uko na nafsi.
Yakari ya kwana na yakari yo nabo kwane.
Na lakini wewe operation yako yote ni roho.
Ara esubi ngakuro kondangi ara etau.
Mambo mengi yakitaka kufanyika yanafanyika kwanza katika ulimwengu wa roho.
Ngakuro dangi nesa kia subasi asubakini ekingare ne subasi alotoma akwapa ne etau.
Ndio unasikia mtu anasema mimi niliota,
Nyesirari yetane bala eruja ya yong.
mimi niliona, kuna mambo fulani imekuwa.
Engolikini ya yong. Eya ngakuro na abu engolik.
Baada ya kuota, baada ya kuona, unakuja sasa unaona kwa macho ya kawaida.
Ekisidi akurujare. Ekisidi akungolikin. Buyong kungoliki ngakonyane kon.
Sasa yale mambo ilikuwa katika ulimwengu wa roho
Ngakuro na ya kasi na kwapa na etau.
inakuja inatimia.
Potu to subakinos.
Sasa inamaanisha mambo ya roho inakuwa na uzito hata kuliko mambo ya nje.
Dodi unta tamar. Ngakuro etau. Mini apotis. Akudwangatan ngakuro na kalapatan.
So spiritual things determine physical things.
Ngakuro na etau. Kechi erikito ngakuro na akwan.
So that means as believers, as children of God, we need to depend on the Spirit of God.
Idodi unta tamar. Akirai Kristo. Kirai ngide akuj. Echamakina ngoni. Amino jiki kopo akingarakino etau lokebisen.
Ni mzuri tukitamani,
Ejokonoi ngoni kisaki.
ni mzuri tukiishia
Ejokonoi ngoni kimini.
kwa mambo ya rohoni, ili tuwe na nguvu, ili tuwe na uwezo.
Anakuro ane etau. Sodi minoto ngoni nkilinga. Sodi minoto ngoni nkilinga.
Ukitembea kwa mwili hautafaulu, utashindwa usipotembea kwa roho.
Ani losi akwan. Nyipedori alosi ngaren. Kipiyori yong. Ani pekiloto yo etau.
Mtumishi amesoma katika Wagalatia 5.
Kisoma emenara Galatia ngakan.
Ukiangalia hiyo 16 kwenda chini, yote inazungumzia mambo ya roho.
Kingolik yong kan kapei losi kwap. Iyanete dang kidiama ngakuro etau.
Ya kwamba enendeni kwa roho ili msije mkatimize haja za mwili.
Atamar toloto etau. Sodi nyiloto tikitemos ngakuro. Ngakuro naranka akwan.
Mwili inapiga roho
Etau akwana itiji etau.
na roho inapiga mwili.
Itiji nabo etau akwan.
Lakini usipotembea kwa roho, mwili inachukua, inashinda hiyo vita.
Ani pekiloto yo etau. Ebuni akwana kidwanga ejiye ngolo.
Ndio unasikia mtu anasema, mimi nilikuwa na moto ya maombi,
Ngesi ebakar twani. Atamara yonga yakar kolonga kime akilip.
lakini siku hizi siombi.
Ngurwa lunya lipit.
Mimi nilikuwa mhubiri mzuri,
Arai kolonga nkatataman la jokon.
lakini saa hizi niko chini.
Tokona ye ikop.
Kwa sababu gani?
Kotere nyo.
Roho na mwili zinapigana.
Etau ka kwana. Ejiyete.
Ile itaenda juu itashinda ingine.
Nelo sikidiama. Ilo ebuni kidwanga neche.
So mwili ikienda juu, sasa basi roho inashindwa.
Ani kelota kwana kidiama. Etau kidwangai.
Lakini roho akienda juu, mwili anakuwa chini ama under subjection.
Ani kelota tau kidiama. Mini etau mini kop.
Anakuwa subjected to the spirit.
Mini kop na erumori toruori ngesi kop etau.
Na hiyo ndio mzuri.
Na kuroiti na ejoko ngini.
Roho wa Mungu kuwa juu, alafu mwili itawaliwe na roho.
Atawa kuji mini kidiama. Mini akwana kopa kwa kopa etau.
Jina la Bwana litukuzwe.
Kipro Yesu.
Katika Yohana Mathayo 3:16.
Mathayo ngauni ngatomono kan kape.
Nitazungumza tu mambo haya kwa haraka,
Eyani ngakurono kwa atipei.
alafu tutaomba.
Elipa.
Mtu ajazwe na nguvu mpya anapotoka hapa.
Itwani kilele ba inkilingalu kiteta erotokini kane.
Ukitoka hapa utoke ukiwa na kiu ya Mungu kila wakati.
Ani rotokini kane torto yakara kurea kujungurwa tene dang.
Tuangalie Yesu alifanyiwa nini
Kimiangoli kisa atamarnyo asubere Yesu.
na nguvu za Roho na msaada huu wa Roho ambao tunaongea.
Kankilinga etau. Ka kingarakino etau kalalo kiyani.
Mathayo hiyo 3:16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara aliibuka kutoka majini na tazama. Sijui, can you get another version? There is another version. SUV, please.
Na pia rumore akibatisare Yesu topudu ngesi anakipi. Sodi tangara disi kingoli kingesi etawa kuju loikoni akuri etiyaun todo kidiama keng.
Aha, mara tu Yesu alipokwisha kubatizwa alitoka majini na kumbe mbinguni zikafunguka, akaona Roho wa nani? Wa Mungu Akishuka kama njiwa na kutua juu yake.
Wa Mungu.
Enda 17.
Kirarai etoili anadisi ebala lokoka lominata ngesi lo ketalakariti ngesi ayong.
Sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ndiye nani? Mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Huyu ni Yesu.
Yesu lo.
Alikuwa pia anahitaji ujazo.
Asaki ngesi de atamar kelele betau lo kebisen.
Alikuwa pia anahitaji Roho.
Asaki ngesi de etau.
Wakati anabatizwa, Roho wa Mungu akashuka kutoka mbinguni.
Ani batisao etau Akuj. Tetiyauni anadis.
Mbingu ikafunguka.
Tang'ar adis.
Roho wa Mungu akashuka.
Tetiyauni etau Akuj.
Akashuka kama njiwa.
Tetiyauni koni akuri.
Njiwa sio roho.
Mere akuri mere etau.
Watu wengine wakiona njiwa wanadhania njiwa ni roho.
Na ingolena ngiche tunga akuri tamasi kori arai etau.
Alishuka kama kwa mfano.
Atiyauni ikoni. Ikoni.
Yaani kama vile unaona njiwa anakuja namna hii.
Isikwanitai.
Hakushuka akiwa njiwa. Njiwa tunatumia kwa video za kwa act.
Nye tiyauna ikoni akuri kotere ara akuri bere ni dodiunio.
But he came like a dove.
Abuni ngesi ikoni akuri.
Katika ile utulivu, katika ile hali ya kama vile unaweza ona njiwa akikuja na ile urafiki pole pole.
Alotoma ertungo lo lalilimiori lo ingolikine yo akuri ebuni erot alo apatan.
Hivyo ndio vile alimshukia yeye.
Kongina ngesi atiakinor Yesu.